Kama unajua unadandia eti Raila Odinga sijui aliniambia, Raila Odinga alinipigia simu akaniambia sijui tukae kwa broad based government, sijui Raila Odinga alituambia. Unajua hata Raila Odinga mwenyewe hakuwa anajua kama anaenda kufa. Unashinda ukidandia jina ya Raila Odinga. Odinga aliniambia, Odinga alituambia tukae. Simwache Raila Odinga apumzike kwa amani. Hamkuwa mnajua kujitafutia kura. Raila Odinga ndiye alikuwa amewasaidia mkapata viti. Wengine hamkuwa mnajua kukampeni. Odinga akawasaidia nini mkapata viti. Sasa hamwezi enda kujitafutia kura, mmeanza kudandia kukaa ndani ya broad based government. That's the easiest term you can tell us. We had Raila Odinga himself say in the public, broad daylight, clips zina circulate everywhere. Odinga said, and we can attach that evidence. Si eti alinipigia ama alipigia mwingine ama alikupigia wewe. Alisema it's in the public domain kwa YouTubes across. ODM of course ilisemekana itasupport ama broad based government itakuwa mpaka 2027. Then chama itapitisha resolutions. Hivyo ndio Raila Odinga alisema, kujua way forward. So wenye wanapayuka payuka, Raila alisema hiyo. Wenye wanakuja na maneno yao hapa katikati, hayo maneno are not recognized. So hii mambo matanga, funeral ya Raila Odinga yote, baba alisema, baba alinipigia simu, baba akasema sijui nini, baba alituita, baba we give us a break. Don't take Kenyans for fools. Don't take Kenyans kama watu wajinga. Baba mahali popote alikuwa anaongea, siasa zake zilikuwa covered na news, zilikuwa kwa ma YouTubes everywhere, hata watu wako na masimu. The message was clear. Nyinyi enda mjitafutie kura kwa viti zenyu za MP, maseneta, magavana, wacha kudandia jina ya Raila. Na kama unataka kupata mshahara kwa serikali ya William Ruto, waenda patiwa mshahara kwa serikali ya William Ruto ukule. Acha kudandia jina ya Raila Odinga. Unajua Gen Z ni watu werevu sana na wamewasoma vizuri sana. Be on the right side of this story. Wachana panganga mingi. Enda tafuta kiti chako cha MCA, MP, governor, senator, women representatives. Wacha kudandia jina ya baba. Wachana Raila apumzike kwa amani. But his spirit tunajua ilikuwa na mielekeo poa kwa wananchi. So unasema baba aliwaambia, mbona hakuna mtu amekuja hapa kusema baba alisema sheria za kukandamiza wananchi kama hii ya cyber ni whatever law hii yenye inakuja kuletwa hapo kukandamiza freedom of speech. Sijaona mtu amezungumza baba alisema sheria kama hizo siziruhusiwe hapa kwa nchi yetu ya Kenya, ya kuja kuleta hapa sheria za kukandamiza freedom of speech. Mbona sijasikia mtu yeyote anasema sababu baba hakuwa anataka kukandamizwa kwa wananchi? Wacha hizo stori zenyu. Tunawaona 18, tunawacheck. Mtu yeyote anakuja ati baba alituambia, baba alisema tukae kwa broad based government. You don't have agenda, you don't have an idea, you don't understand anything, you can't be independent. Kazi yako alituambia ndio upate survival. Ma-CS wote wenye walikuwa kwa broad based government ama wenye walikuwa ni experts wenye walienda pale, you renew your good relationship with William Ruto. Acha kudandia Raila. Wengine walikuwa wanaongea ni kama wanataka kuanguka, wako na shida kubwa sana. Nyinyi kaeni hapo, make your relationship with William Ruto. Hata William akiamua kuwakandamiza sahihi watoe huko, Raila yuko mwenye atawatetea. So nyinyi leader, kazi yenyu kweni na uhusiano mwema na William Ruto, endelesha mambo yenyu kule kwenda huko. Sisi tushapanga jinsi venye tunaenda 2027. Wacha story mingi. Wewe kama umeamua kukaa na Ruto, kaeni na Ruto. Wenye wanataka kutoka kwa ODM wajipange kivyao, wajipange kivyao. Wachana wasiwasi. 2027 itakuwa na new leadership in this country.